Mwao ni Mana Vuyokole alipoteza mke, watoto wawili pamoja na mifugo yake pale volkeno ilipotokea katika mlima wa Nyiragongo mwaka jana. Miezi 9 baadaye anaishi katika hema linalovuja maji pale mvua inaponyesha katika kambi ya muda kijiji cha Bugerwa, Kibati, kaskazini mwa mji wa Goma.
Uko maisha mubaya, watoto banalala mubaya, mimi minalala mubaya, samvuri nanyesha minaanza jiganyia.
Baadhi ya waathirika wanaishi katika kambi ya muda ambayo imejengwa na hema ambazo kwa sasa yameharibika na kuhatarisha maisha ya wanawake na watoto kuwa magumu wakati wa mvua na hofu ya magonjwa pamoja na ukosefu wa matibabu.
Hali tuko nayo ni jua kuishi mubaya. Maji iko nanyesha inakuya mu manyumba, tunakosa gisi ya kufanya. Make tuko hapa kuna gisi ya kuwezea tu Mungu tu weze tusaidia tu wakubwa tu.
Tunakosa fasi ya kukimbilia, makimbilio hatuna. Sasa ya kusikia mateso, tunakosa kama mateso tunaweza itoka namuna gani? Bakubwa batuonee huruma, batusaidie, batutoshe magumu yenye tuko ndani. Me kama tunabakia mwa hii hali, tunapashwa kuisha juu ya magumu, juu watoto wabasome, hatuna mai, hatuna chochote, njala.
Hata hivyo, kiongozi wa Nyiragongo Bienvenu Bitwayike anasema serikali inaendelea na juhudi za kuwasaidia waathirika.
Ni kusema kuna hatua ambayo serikali imefanya, imekamata hiyo wanaita abri provisoire, wanawaweka wale wa sinistre. Na hatua ya pili ni kusema kuna nafasi kiwanja ambacho serikali iko nafanya ndani ya groupement ya Buvira, na hapo kwa saizi ninakueleza gari na mashini kabambi kabambi zinatumika kazi huko huko juu. Ni kusema siwezi kukuambia ni muda fulani watafanya, lakini serikali inakwenda wajenge wale watu wote nyumba ambazo zitakuwa za kudumu ili watu watoshe ndani ya hiyo njia ya mlipuko wa volcano.
Hata hivyo, waathirika wengi bado waendelea kutaabika na njaa wakiwa hawajui hatima yao toka volkeno ilipowahamisha makazi yao. Hapa tuko katika kijiji cha Mugerwa. Kijiji hiki chote kiliteketea na matope ya volkeno kwa sababu volkeno ilitokea kwenye milima hii. Hii ni kambi ambayo imewekwa hapa, wote wakiwa wamejenga na hema. Hema ambazo ni mbovu, ambazo zinavuja kila mara wakati wa mvua. Wengi wao wakiwa na watoto, wasema kwamba watoto waishi maisha magumu, na hata wengine wakiwa walipoteza jamaa, ndugu na marafiki pamoja na watoto, wakiomba usaidizi. Wakazi katika kijiji hiki cha Mugerwa wameomba serikali kuweza kuwajengea nyumba kuliko kuwajengea hizi hema ambayo imekuwa tatizo wakati wa mvua ama kimbunga huruka moja kwa moja. Wengi wao wamepoteza wanawake pamoja na watoto wakiishi maisha mabaya. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Mugerwa, Nyiragongo.